Mambo vipi?
Salama.
Freshi? Naam, karibuni.
Asante sana, tumekuja kumtizama mgonjwa bwana.
Kuangalia wagonjwa bosi wangu sasa hivi bado. Sasa hivi ni saa 8 kuangalia wagonjwa mpaka saa 10. Sasa hivi muda huu madaktari wanashughulikia wagonjwa.
Sasa tumekuja kumtizama mgonjwa tu mara moja, tunaingia tunatoka basi.
Haya, alafu utaratibu wa kuingia mnatoka mve max pia hamna. Angalau basi mtafute angalau max mwingie, angalau mkifika juu.
Max lazima joto hili max nini?
Bosi wangu hairuhusiwi sasa hivi mpaka saa
Leo kumbe saa 8 mwisho muda wa wagonjwa.
Da. Kumbe kweli asituzingue lakini bwana. Sasa tunaenda mara moja.
Tukamuone mwenzetu basi tutoke.
Tumetoka mbali hapa.
Poke kitu naona.
Ndio humo. Vipi hali Fahad?
Hali Fahad? Za siku. Kimekusibu nini? Tangu lini?
Vidonda vya tumbo.
Ndio.
Da.
Shetani mimi na rafiki yangu pale mtaani. Kaumwa na tumbo bana, vidonda vya tumbo hajapoa.
Ish.
Hajakaa sana kafa.
Ndio.
Labda tu zako kidogo zibaki, kubakia istighfari hapo, muombe Mwenyezi Mungu akusamee madhambi yako.
Hivi vidonda vya tumbo hivi hana siku tena. Aha.
Haya, pole, utapoa. Sasa tupo kidogo hapo.
Sasa tupo hapa kidogo. Ile jana uliangalia mpira jana?
Na nani jana ilikuwa?
Walicheza hawa Arsenal na Liverpool walicheza.
Ile Arsenal Liverpool. Alibwa 4 vile.
Alibua 4 Arsenal.
Wale bana hana lao bana.
Hawana kocha wale, yule kocha hawana.
Kocha si mzuri na le mpira lao pia la alivutia sa.
Kocha si mzuri. Hata
Yaani amekaa kama Man U vile.
kama ni Man U pia 4, wamepigwa 4, wamepigwa 4 Man U.
Hana mpira sa. Amezidiwa sa. Subiri kidogo naona tunapigiwa simu. Nani tena huyu? Halo. Salamu alaikum tullah. Ah! Kafungwa.
Nani kafungwa?
Chelsea jana kabwa 3-0.
Chelsea kafungwa. Ai.
Haya, asante sana bana.
Chelsea kafungwa.
Mimi nilikwambia sema tunachukua kombe mara hii.
Da.
Tunachukua kombe. Yaani hakuna mpinzani sasa.
Sijategemea sasa kama Chelsea atafungwa.
Kabwa 3-0 bana.
Na ndo anaongoza ligi pole. Jana ingia tu imekuwa dokta. Ingia tu dokta.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa salam.
Naomba mtoke kidogo, samahani, nataka kumhudumia mgonjwa.
Hata muda bado tunakuja kumtazama rafiki yetu hata tutoke sasa hivi.
Ndio kwanza tumeingia sasa hivi.
Kisheria ya hospitali mtoke nje.
Tusubiri bana. Labda wewe mtibu sasa tukae pembeni basi, sasa tutoke nje.
Sasa tukaa pembeni basi. Sasa tukaa pembeni basi.
Kisheria kidaktari mtoke nje, samahanini lakini.
Bana huwa.
Tutoke nje vipi? Sisi tushakaa huko tukukeri.
Si moja tumekwisha tumekuja huku bado tutoa.
Ndio sheria ya kidaktari.
Fahade, shifu kishakuja kutibu bana. Haya, tutaonana bana.
Haya bana. Lakini naona sheria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Miongoni mwa haki hizo ni kumtembelea Muislamu mwenzio anapokuwa mgonjwa, na katika haki hizo kuna adabu zake ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Moja ya haki hizo ni kuzingatia wakati mzuri wa kwenda kumtembelea mgonjwa. Tumeona wenzetu waliopita hawakuchagua wakati uliokuwa sahihi wa kuja kumtembelea mgonjwa. Wakati mwingine unapoenda kumtembelea mgonjwa anakuwa anahitaji kupumzika au hata daktari anataka kumhudumia. Pili, unapofika kwa mgonjwa unatakiwa umuulize hali yake kwa upole na unatakiwa usimkere mgonjwa. Na hili ndiyo jambo la msingi ambalo jambo muhimu ambalo tumekuja kwa ajili ya kumtembelea mgonjwa. Tatu, kumwombea dua mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake, man aada maridhan lam yahdhur ajaluhu faqala indahu 7 marat as'alu Allah al-azim rabb al-arshi al-azim an yashfiyak illa afahu Allahu min dhalika al-marad. Mwenye kumtembelea mgonjwa ambaye haikufika ahadi yake na akamwambia maneno haya mara saba, as'alu Allah al-azim rabb al-arshi al-azim an yashfiyak, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atamponya maradhi hayo. Nne, kumkumbusha mgonjwa awe na subra na kumpa pia matumaini. Mgonjwa wakati mwingine anakuwa amekata tamaa, pia anahisi kama ameonewa na Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza akafikiria Kwamba anahisi kama ameonewa, inabidi umpe maneno mazuri ya kumrejesha kwa Allah, umwambie kwamba hii ni mitihani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah anapompenda mja wake humpa mitihani. Kwa hiyo awe na subra na umpe matumaini kwamba Allah atamponya, na sio kumpa maneno makali kama vile kumwambia bwana, hapa huponi. Hapana, mwambie kwamba Allah atakuponya na mfano wa maneno mazuri ambayo yatamfanya arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tano, kutorefusha muda. Tumeona wenzetu waliopita wamekuja wamekaa muda mrefu sana katika chumba cha mgonjwa. Wakati mwingine mgonjwa anakuwa anahitaji kupumzika, anaona hata shida kukwambia, au wakati mwingine watu wako nje, wengine wanasubiri waje wamwangalie mgonjwa huyo. Tumeona wenzetu walivyokuja wametumia muda mrefu na wamekaa wakawa wanachezea simu zao, wanazungumza maneno ambayo hayahusiani na mgonjwa. Hili jambo haliruhusiki. Mbali ya hizo, na katika kila hospitali kuna kanuni zake ambazo pia tunahitajika kuzingatia. Miongoni mwa hizo, muda wa kumwangalia mgonjwa. Wengi wetu tunaenda kumwangalia mgonjwa bila wakati uliokuwa sahihi. Mgonjwa anakuwa anahitaji kupumzika, na walinzi wanapotuzia mlangoni tunakuwa wakali na kutoa maneno ambayo sio mazuri. Jambo hili sio sahihi. Kugonga polepole pole katika chumba cha mgonjwa, mgonjwa anakuwa amepumzika, kwa hiyo unapoenda kugonga usigonge ukafikia kumkera mgonjwa. Jambo jingine, kuweka simu silence, kuepusha zogo na pia kuepusha kuzungumza katika chumba cha mgonjwa. Jambo jingine ambalo hili ni muhimu sana, pale daktari anapofika akatuomba tutoke katika chumba cha mgonjwa, akawa anahitaji kumhudumia, basi inabidi tutoke, tusionyeshe jeuri wala kiburi eti kwa sababu wewe ni jamaa yake au sababu nyingine yoyote ile. Ni vizuri tutoke, tumpishe daktari afanye kazi yake, kwani daktari anahitaji faragha ya kutosheleza na umakini katika kumhudumia mgonjwa. Sasa tuangalie wenzetu kama watakuwa tayari wamejirekebisha, twende pamoja.
Salama salama.
Salamu alaykum warahmatullah. Salama.
Safi, karibuni.
Asante.
Naam.
Tumekuja kumwona mgonjwa kidogo.
Haya, tayari ingia, naona saa 10 hiyo.
Asante. Sasa Talal, ukitaka kujua neema ya afya, basi tuje hospitali kila siku uje kuwatazama wagonjwa.
Naam. Sawa.
Pia ukumbuke mauti mara kwa mara. Maana kama mwenzetu Fahad anaumwa kama hivyo unakuja basi ndo tunatakiwa hivyo Talal, tuambie na wenzetu juu ya swala hili adhimu la kuja kuwatazama wagonjwa, maana ni ibada kubwa, ibada kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kama ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu. Assalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako, unaendeleaje?
Alhamdulillah. Shukuru Mungu, alhamdulillah.
La ba'sa tahurun insha Allah. Vipi huduma za hospitali? Nzuri,
Alhamdulillah, shukuru Mungu, madokta wanakuja, manesi wanajitahidi, inshallah, kumhudumia mgonjwa. Shukuru Mungu.
alhamdulillah. Kuwa na subra, huo ugonjwa ni mtihani kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hicho ni kifutio chako cha madhambi. Kuwa na subra, utapoa, tutakuja kuungana kama kawaida, tutaendelea na pirika zetu.
Alhamdulillah.
Haya basi, Allah akupe shifa.
Amin.
Sisi tunaomba ruhusa.
Inshallah, Allah kufanya khairi.
Asante. Haya basi, Allah akupe shifa.
Amin inshallah.
Unahitaji chochote?
Ah.
Basi tutaonana, sisi tunaomba ruhusa. Biidhnillah.
Ni matumaini yetu tumefaidika na hii ilmu, na tunamwomba Allah atujalie ikhlas katika matendo yetu na tulipe mema katika yale ambayo tunayatenda. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.